Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Nia za misa kuwaombea marehemu Adelaida Ngoi na Mary Ngoi, Frederick Rwengelo, Hilda Charles Joseph na Margaret Njau, Peter George Riwa, Remigius na Kalika Mnabwiru, Ernest Daria Kilawe, Mary Dennis na marehemu ukoo wa Kilawe, Limo Riwa na Mosha, Peter Msalanga, Lax Mnanga, Arbogasti Marando, Lucina Marandu na marehemu ukoo wa Marandu na Mrema, Astelia Byanyuma, Maria Mwingira, Mariam Mandan, Evans Riwa, marehemu wote ukoo wa Burengelo na Kimbulu. Pia kuombea ndugu zake afya njema, ulinzi na amani, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya familia na wanaomba upendo na mafanikio, kumshukuru Mungu kwa kumbukumbu ya kuzaliwa, kumshukuru Mungu Daniel Amani kutimiza mwaka mmoja na anamwombea afya njema. Ndugu zangu wapendwa, leo tunafanya sherehe ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Na katika sherehe hii, hasa katika maandiko matakatifu, sisi tunaagizwa kuendelea kuwa mashahidi wa Kristo katika maisha yetu, kuendelea kumtangaza Kristo, na yeye ametuahidia kwamba atakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa nyakati. Basi tukiwa na mawazo hayo, tumombe Mungu atusaidie kuweza kutambua hayo katika maisha yetu, hasa kutambua tumaini la mwito wetu kama lilivyo. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita ukosefu, Kristu utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana Yesu Kristu, mwana wa pekee. E Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amen. Tuombe.
Mungu Mwenyezi, utufanye tuwe na furaha takatifu na shukrani, kwa maana kupaa kwake Kristo mwanao ni mfano wetu, na huko alikotangulia yeye kichwa chetu ndiko tunakotumaini kufika sisi tulio mwili wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitizama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliomuona akienda zake mbinguni. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti za baragumu. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu, naam, imbeni. Mwimbieni mfalme wenu, mfalme wetu, naam, imbeni. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitaifa kitakatifu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Neno la Bwana. Shangilio. Aleluya, aleluya. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, na watazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Aleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu liliandikwa na Mathayo. Wale wanafunzi 11 walikwenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunapofanya sherehe ya kupaa Bwana, yapo mambo mengi ambayo tumeyasikia katika maandiko matakatifu, lakini kama ilivyo kawaida, mtu anapowaacha wenzake, hasa pengine mzazi anapokuwa katika hali ya kufa, anawaachia watoto wake au watu wengine wosia, na hasa wosia unahusu mambo ambayo wale wanaoachwa wanapaswa kuyafanya, na mengi hasa ni kuendeleza yale ambayo anayewaachia wosia anapenda wayaendeleze. Bwana wetu Yesu Kristo anapopaa mbinguni, anawaachia wafuasi wake, wanafunzi wake, kazi ambayo inapaswa kuendelezwa, kazi ambayo alikuwa akiifanya mwenyewe, kazi ambayo yeye anataka iweze kuendelea hadi mwisho wa nyakati. Katika somo la kwanza tumesikia akiwaambia na akituambia sisi kwamba tumpokee Roho Mtakatifu ambaye ni ahadi kutoka kwake, ili huyo Roho Mtakatifu aweze kutusaidia sisi kwa mashahidi wake, kwa mashahidi wake kwa yale ambayo tumeyaona, kwa yale ambayo tunayasadiki, kwa yale ambayo tunayaamini, ili tuweze kuwashuhudia watu wengine kwa uhakika na kwa ujasiri, ili yale ambayo sisi tunayaishi na yale ambayo tunayaamini watu wengine waweze kushuhudia kutoka sisi. Na amewaambia wafanye kazi hiyo wakianzia pale Yerusalemu walipo, lakini wakiendelea maeneo mengine ya Samaria na katika nchi zote. Na hilo ndilo ambalo limetendeka. Kanisa liliweza kuenea kutoka pale Yerusalemu likaweza kufika hata katika maeneo yetu. Lakini jambo lingine ambalo Yesu anataka tuliendeleze, tuendelee kuwafundisha watu hayo ambayo ametufundisha sisi, yale ambayo aliwafundisha wafuasi wake na mitume wake, ili watu waweze kupata ujumbe ule ambayo Kristo mwenyewe anapenda watu waupate. Na hivyo anawaambia kwamba vile vile mkiwafundisha mtawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kama namna ambayo ni ushahidi kwamba hao waliofundishwa wamepokea imani na wamekuwa tayari kukiri imani hiyo, na hivyo wamekubali kuwa wafuasi wa Yesu. Na ndio maana kila anayependa kuwa Mkristo, anayepokea imani ya Kristo, anaingizwa katika Ukristo kwa njia ya ubatizo. Na katika ubatizo tunaambiwa na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivyo aliyefundishwa akapokea imani, aliyefundishwa akaamua kuingia katika imani hiyo, amekubali kuwa mfuasi wa Kristo, anapaswa abatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hii ni jambo lingine ambalo Yesu anatufundisha vile vile. Anataka kanisa liendelee kufanya kazi ya kuendelea kuwapeleka watu kwa Mungu. Na hivyo sote tunaofuasa Kristo kwa njia ya kanisa tunaendelea kupewa matumaini kwamba kule alikotangulia Kristo ndiko ambako na sisi tunatazamia kwenda. Na hivyo sote tunaendelea kuamini hilo na kanisa linaendelea kutufundisha hivyo, tutakuwa tunaendelea kutazamia na kutumaini katika hilo. Na hivyo ndivyo ambavyo Mtume Paulo ametueleza katika waraka kwa Waefeso kwamba tunapaswa kuendelea kutambua na kuelewa tumaini hilo la mwito wetu, kwamba sisi ambao ni wafuasi wake Kristo ambaye amekufa na kufufuka, tunapomfuata tunajua kwamba tuna matumaini ya kufika katika uzima wa milele kule ambako ametangulia yeye aliye kichwa chetu. Tunaendelea kuamini katika hilo. Basi tuendelee kumwomba Roho Mtakatifu atusaidie kufanya hayo, aendelee kutusaidia kutangaza habari njema. Lakini tunapotangaza habari njema, pengine tunaweza kusema kwamba tunaanzia wapi au nani anafanya lipi, lakini ni wajibu ambao kila mmoja anapaswa kuufanya, sio wa kwangu peke yangu kama padre au mtawa au katekista. Ni wajibu ambao kila mmoja wetu anapaswa kuufanya. Siku moja mama moja alimwendea mchungaji akamwambia, mchungaji, naona kama kuna kitu moyoni mwangu kinaniambia niende kutangaza habari njema, lakini tatizo langu nina watoto 12, nitafanyaje? Basi yule mchungaji akamwambia, mama, na mimi nafurahi kwamba Mungu amekuita kufanya kazi ya kutangaza habari njema, lakini nafurahi zaidi kwamba tayari nyumbani kwako kunao watu wa kuwatangazia habari njema. Tayari nyumbani kwako una jumuiya ya kuihubiria habari njema. Kwa hivyo tuweze kufanya wajibu wetu, na hasa tukitambua kwamba unamhusu kila mmoja wetu, ili tuweze kutekeleza vema hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Sali kanuni ya imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mmoja kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu.
Sulubiwa kuja kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Karibu. Tuangaze toka mbingu zetu Novena ya Roho Mtakatifu siku ya tatu. Roho Mtakatifu anatufanya kuwa mitume. Bwana alisema kwa kinywa cha nabii Yoeli, katika siku zile za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia binadamu wote Roho wangu. Watoto wenu waume kwa wake watautangaza ujumbe wangu, vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Hata watumishi wenu watamiminiwa Roho wangu katika siku zile, nao watautangaza ujumbe wangu. Siku ile ya Pentekoste, baada ya Roho Mtakatifu kulishukia kanisa, Mtume Petro aliwakumbusha watu maneno hayo ya nabii Yoeli. Kwa miaka mingi baadaye, Petro aliwaandikia barua Wakristo wa kwanza akiwaambia, kila mmoja anapaswa kutumia kipaji alichojaliwa na Mungu kwa faida ya wengine, kama vile wakili mwema wa zawadi mbalimbali za Mungu. Anayesema kitu maneno yake na yawe kama maneno ya Mungu. Anayetumikia anapaswa kutumikia kwa nguvu aliyojaliwa na Mungu, ili katika mambo yote Mungu atukuzwe kwa njia ya Yesu Kristo, ambaye utukufu na nguvu ni vyake milele na milele. Mtaguso wa Pili wa Vatikano ulitukumbusha jambo hilo hilo uliposema, Roho Mtakatifu anayelitakasa taifa la Mungu kwa njia ya sakramenti amewapa waamini mapaji ya pekee na kumjalia kila mmoja kadiri apendavyo. Kwa hivyo kila mmoja amgawie mwenzake kadiri ya vipaji, kadiri ya vipawa alivyopewa. Awe mgawaji mwaminifu wa neema ya Mungu, alijenge kanisa zima katika upendo. Tunao wajibu wa kutumia vipawa tulivyojaliwa na Roho Mtakatifu kwa manufaa ya kanisa zima na kwa faida ya watu wote. Tuunganike sote pamoja na wachungaji wetu katika kazi hiyo ya utume.
Tumwombe basi Roho Mtakatifu atusaidie kutumia vyema vipawa vyake alivyotujalia.
Tutaitikia twakuomba utusikie. Ewe Roho Mtakatifu, wape Wakristo neema na nguvu za kutumia vema vipawa ulivyowajalia kwa ajili ya kulijenga kanisa lako popote duniani na kwa ajili ya wokovu wa watu wote. E Bwana, utujalie sisi sote mapaji yako saba tupate kutumikia kwa uchaji. E Bwana, utujalie tuwe mitume wa kweli kwa wenzetu, tushirikiane na wachungaji wetu katika huduma za kuwaongoza watu wote na kuwafikisha mbinguni. E Bwana, utujalie hekima na nguvu ya kuwahudumia watu wote kwa mapendo ya kweli yasiyo na kinyume. E Bwana, utujalie neema ya kumpenda Mungu kwa moyo wote na kuwapenda jirani zetu kama tunavyojipenda wenyewe. E Bwana, utupe neema za kulisikia neno lako na kulifuata, nayo mawazo yetu na matendo yetu yafuate daima mwongozo wako mtakatifu. E Bwana, uwazidishie mapaji yako wale wote wanaotumia vema vipawa vyao, uwarudishe na wale wanaotumia vibaya rehema zako. E Bwana. Ewe Roho Mtakatifu uliye mtoaji wa mapaji yote, uongoze wataalamu wetu wa afya kwa kuwajalia paji la akili na elimu, ili wapate kugundua tiba kwa virusi vya korona. E Bwana.
Ewe Roho wa Mungu, ndiwe unayewapa waamini vipawa vyako kwa kadiri unavyotaka. Utujalie tuyapokee na kuyatumia vyema mapaji yako mengi kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunaleta sasa kwa unyenyekevu sadaka yetu kwa heshima ya kupaa kwake mwanao. Tunakuomba tujalie ila tunapoyapokea mafumbo haya matakatifu tuzidi kuyajongea ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana Bwana Yesu mfalme wa utukufu, mshindi wa dhambi na mauti, amepaa leo juu mbinguni, huku malaika wakimstaajabia. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, hakimu wa ulimwengu na Bwana wa majeshi, amepaa sio kwa kusudi la kuachana na unyonge wetu, bali ili sisi tulio viungo vyake tukae tukiamini kwamba tutamfuata huko alikotutangulia yeye aliye kichwa chetu na asili yetu. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Pasaka ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huache kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi tolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapo. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Tadeus, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wewe watujalia sisi tulio hapa duniani kushughulika na mambo ya mbinguni. Tunakuomba uelekeze moyo wetu wa ibada huko aliko Bwana wetu Mungu mtu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tusikilize matangazo ya sherehe ya kupaa Bwana. Matoleo ya kwanza 1,099,550. Matoleo ya pili 471,100. Zaka 5,516,000. Wiki 1,473,750. Dola ilikuwa 3. Tumsifu Yesu Kristo. Waumini wote tunakumbushwa kulipa zaka za mwezi wa Aprili. Tukumbuke kulipa zaka ni amri ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa limetoa kadi zile, kama una ujaribu kupata kwenye ofisi, umuulize sister au katekista upate ile kadi itakayokuwezesha wewe kulipa zaka kwa njia ya mtandao. Usiache kulipa zaka. Leo kama nchi tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyotupigania katika ugonjwa huu. Basi kulipa zaka ni sehemu ya shukrani. Lipa zaka yako ukimshukuru Mungu kwamba amekupigania, amekushindia, haukustahili, ni neema tu. Ndio maana mpaka leo tuko mahali hapa. Basi tumia njia rahisi kabisa ya mtandao kulipa zaka yako ukimshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyotenda maishani mwako, hasa katika huu mwaka ambao tulianza na gonjwa baya kabisa. Usiache kumshukuru Mungu. Pia uendelee kumshukuru Mungu kwa kuchangia ujenzi wa nyumba ya Mtakatifu Yosefu. Kuna namna nyingi za kumwambia Mungu asante. Hela haitoshi kwa Mungu, lakini ni namna ya kumwambia Mungu jinsi gani unampenda.
na jinsi gani upo moyoni mwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Misa ya mkesha wa Pentekoste. Kutakuwa na ibada ya mkesha wa Pentekoste itakayofanyika Jumamosi Mei 20, itakayoanza saa 12 jioni. Sote tunaalikwa kushiriki. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati Bwana Yesu anaondoka alisema atatuletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siku ya Jumamosi tutakuwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, atakuwa anatuhudumia. Kwa hiyo usipange kukosa. Usipange kukosa neema hiyo, usipange kukosa baraka hiyo. Saa 12 jioni uje ushiriki kumpokea, kumuishi na kumwenzi Roho Mtakatifu akae ndani yako, msaidizi ambao Yesu alipoondoka alituachia. Tumsifu Yesu Kristo. Bahasha za zawadi ya Pasaka. Waumini wote tunaombwa kurudisha bahasha za zawadi ya Pasaka. Bahasha zote zirudishwe katika ofisi ya parokia. Mwezi wa Bikira Maria, tunakumbushwa kuendelea kusali Rozari Takatifu katika mwezi huu. Rozari inasaliwa katika groto ya Bikira Maria kila siku baada ya misa ya jioni. Dominika ya Pentekoste. Jumapili ijayo itakuwa sherehe ya Pentekoste. Misa ya jioni haitakuwepo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nimkaribishe mratibu wa Radio Maria.
Mwasham, Baba Padri, Frateri, uongozi wa halmashauri ya walei, parokia Kuu ya Mtakatifu Josefu na waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Paskali Joseph Maziku, mratibu wa Radio Maria. Nina mambo matatu tu haraka haraka. Jambo la kwanza, tunapenda kuwashirikisha furaha hii kwamba kwa sasa Radio Maria Tanzania imekuwa walau ni radio ya kwanza ya Kikatoliki kupata leseni ya kutangaza nchi nzima. Tunaweza kujipongeza katika hilo. Na katika hilo, jambo la pili ni kwamba tumejiwekea mkakati walau ndani ya hii miaka mitatu tuwe tumeweza kuweka minara nchi nzima. Kwa kuanzia kwa mwaka huu mpaka Novemba tumepanga tufike walau mikoa 10, na tunavyoongea tunafanya hii kwa sababu Radio Maria haijiendeshi kibiashara, huendeshwa walau kwa neema za Mungu kupitia michango ya wasikilizaji wetu. Na kila mwaka tuna kampeni kubwa mbili, huwa tuna marathon inayofanyika mwezi wa 5 na kapu la mama inafanyika mwezi wa 10. Sasa kwa marathon ya mwaka huu ambayo ilizinduliwa tarehe 26 mwezi wa 4 mpaka tarehe 28 mwezi Juni, ambapo inakuwa ndani ya mwezi wa mama mwezi Mei, basi tumejiwekea malengo ya kukusanya milioni 750 mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha walau mpaka Novemba mwaka huu tuwe tumefika, tumeweka minara katika mikoa 10. Hivi tunavyoongea, katika michango ambayo imechangwa toka tarehe 26 mwezi wa 4 hadi leo, tayari juzi tumewasha Radio Maria Dodoma. Tunaweza kujipongeza katika hilo. Na mpaka Juni mwishoni tutakuwa tumeweza kuwasha katika mikoa mingine 5. Hivyo mpaka Novemba tutakuwa tumetimiza lengo la kufika mikoa 10. Sasa jambo la tatu ambalo ndo la mwisho ni kwamba tuna michango huwa kuna kupitia njia mbalimbali, karibu njia 5, sizitaji, lakini mojawapo ni ya bahasha ambazo zinakuwepo kwenye kampeni zetu. Sasa kwa bahasha za marathon tumejiwekea kukusanya hizo pesa, na ndani ya bahasha utakuta kuna kipeperushi kina taarifa mbalimbali ya aina zingine za michango ya kwetu. Hivyo katika michango hiyo tunakuomba, kwa sababu sote mmesikia katika Injili tumebatizwa tukatumwa twende kuhubiri habari njema.
Tena kwa kila kiumbe kadiri ya mwinjili Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 16. Leo tumesomewa Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 18 hadi ya 20. Kwa hiyo kwa sababu ni wajibu wangu na mimi na wewe kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe, njia rahisi wakati mwingine ya kupitia vyombo vya habari kama Radio Maria Tanzania, kwa sababu mawimbi yake ndio yanapenya popote mahali pote kwa viumbe vyote, mpaka samaki na sisimizi wanaweza kusikia neno la Mungu. Hivyo basi wewe utakapochangia katika bahasha hii ambayo unaweza ukairudisha leo leo au Jumapili ijayo tutafika hapa kwa yule ambaye hana chochote cha kuweka. Ila kama una chochote basi unaweza ukaweka katika bahasha hii. Utaandika walau namba yako ya simu ili kutoka makao makuu watakuletea ujumbe kushukuru kwa kile ambacho utakuwa umekiweka katika bahasha hii. Lakini utakapoweka mchango wako, peleka maombi yako. Tunapata shuhuda nyingi za watu ambao kupitia michango yao kwa Radio Maria wameweza Mama Maria na yeye pia akawa surprise, kwa sababu mama anasikia hii radio ni ya Mama Maria, na ndio maana tunasema inaendeshwa kwa neema za Mungu kupitia michango ya mmoja mmoja, sio kupitia matangazo na wala sio radio ya biashara. Basi mimi niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Tuna slogan kwamba tunakuwa na kauli mbiu, na kauli mbiu ya mwaka huu tunasema nyota ya matumaini. Kwa hiyo Marathon 2020 utasema nyota ya matumaini, nyota ya matumaini ni Marathon 2020. Nyota ya matumaini, Marathon 2020. Marathon 2020. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.